Bwana, karibu mtazamaji wa Bwigane TV, tuzungumze michezo. Langu jina Cosma Constantino, ni kutokea hapa dimba la Azam FC. Niko na mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano kutoka Azam FC, Zaka za Kazi, na si mwingine. Tuzungumze yale ambayo usiyoyafahamu na unayoyajua, lakini pia tunafahamu national team tayari tumefuzu kwenda mashindano ya AFCON. Zaka za Kazi anazungumza nini? Endelea kusalia nasi. Zaka, heshima yako.
Nashukuru sana na karibu sana.
Unaendeleaje?
Naendelea vizuri alhamdulillah. Azam FC inaendelea vizuri alhamdulillah. Tuko vizuri.
Bwana, tumetembelea maskani kwako ambapo wapangaji wako wameacha maskani. Unaendeleaje?
Tunaendelea vizuri. Tunaendelea vizuri. Tashukuru.
Umecheka.
Yeah.
Tuishie hapo hapo, tusiseme mengi.
Kuna ugonjwa unaitwa umeno.
Umeno.
Ukijua mengi noma.
Ukijua mengi noma.
Noma. Umeno.
Umeno, ukijua mengi noma. Basi acha tusijue mengi.
Unachana, usipate huo ugonjwa.
Okay, Zaka za Kazi. Hebu tuanzie kuzungumza, tuanze na national team. Tumefuzu kwenda mashindano ya AFCON. Kwanza wewe ulipokeaje, lakini pia unazungumza vipi hali ya kikosi ulivyokiona kimeshiriki michezo hii ya mwisho miwili, baadhi ya nyota ambao walikuwa hawapo katika kikosi pindi tumekutana na Congo, lakini pia tumekutana na Ethiopia hawakuwepo. Umeona mabadiliko gani?
Ya mabadiliko chanya, kuna wachezaji wazoefu. Kuna mechi zinahitaji sana uzoefu. Unafahamu uzoefu ni kitu ambacho hakiuzwi dukani. Hakuna shule inayofundisha uzoefu. Wanasema mtu mwenye uzoefu anaweza akawa mbadala wa mtu mwenye degree, lakini mtu mwenye degree hawezi kuwa mbadala wa mtu mwenye uzoefu. Si unaelewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo wale wana uzoefu walileta uzoefu wao kuweza kuhimili pressure, tukapata tulichokipata, tunashukuru.
Upande wako ulivyotazama game ya mwisho dhidi ya Guinea, pengine ilikuwa ni ngumu au nyepesi kiasi gani? Tukitazama tulikuwa tunatazamia matokeo moja tu la ushindi.
Kabla ya mechi ilikuwa mechi ngumu kwa 70% kwa 30. Yaani wenzetu wana 70% ya kupata wanachokitaka, kwa sababu kwenye ile mechi walikuwa wanataka kushinda au kutoa sare.
Ndio.
Kwa hiyo walikuwa na 70% ya hivyo, kwa sababu ya majina ya wachezaji wao wanakocheza na profile zao wachezaji wao. Mpira ulipoanza zikaanza kupungua zile moja moja kidogo kidogo, zikapungua mpaka zikakaa sawa sawa, afu mzani ukabadilika. Kabla tujafunga goli hasa kipindi cha pili tulikuwa bora sana, tulikuwa bora mno mpaka tulipopata goli. Kidogo na wale wakarudi sana mchezoni na kutupush na kutupush, lakini tulikuwa tulishapata tulichokitaka.
Ndio.
So sisi tulikuwa tunazuia tulichokitaka, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu humpa mwenye kujitahidi. Tulijitahidi sana tukapata.
Ni mapema kuzungumzia hii, lakini tuzungumzie, unaiona timu ya taifa wapi pale Morocco?
Na kwanza kundi, kwanza tuone makundi, kundi litakalopangwa. Ukishaona kundi ambalo utapangwa utajua sasa kwamba kwenye ile kundi tunaweza tukapata nini. Lakini huu muda sio wa kuanza kuanza, muda ni wa kufurahi tu. Yaani sasa hivi sisi tunataka tufurahie tu. Haya mambo ya huko achana nayo kwanza. Bado kwani AFCON itafanyika nini?
Mwakani mwezi wa 12.
Sasa kuna haja gani ya kuanza kujistress sasa hizi? Tufurahi tu sasa hivi. Huu muda sasa hivi ni wa kufurahi tu.
Tufurahi kwanza.
Yaani sisi tumefuzu, tunawangonga. Bundesliga unawabania na poa, unasema Bundesliga kiko wapi? Yaani huu ndio muda wa kuwafanyia hivyo, kuwafanyia hivi. Su Bundesliga, su Premier League, su nini kiko wapi?
Ni kama walikuja.
NBC Premier League ndio inayotawala. Ndio muda wake huu ndio muda wake. Achana naye mambo mengine yote.
Okay, sawa. Turudi kwenye msimamo wa NBC Premier League. Zaka za Kazi, mechi 10 tayari zimekwisha kupigwa. Kwa mtazamo wako ushindani kwa sasa unauonaje, tukitazamia misimu iliyopita hasa mwaka jana?
Ushindani ni bora sana, mkubwa sana. Tuko raundi ya 10.
Mpaka sasa kila timu ishaonja ladha ya kufungwa, sio jambo zuri. Lakini hata ukiangalia magoli yaliyofungwa safari hii ni machache sana kulinganisha na msimu uliopita. Inaweza ikawa labda wale wafungaji wenyewe waliofunga magoli mengi labda uwezo umepungua au kuna kitu kimepungua, au waliofungwa magoli mengi wameimarika sana. Hayo yote yanawezekana katika namna moja au nyingine. Lakini kilichopo rahisi sana kwangu mimi naona ni kwamba waliofungwa magoli mengi sana msimu uliopita safari hii wameimarika sana. Na ndio maana magoli mengi hayapatikani. Nafahamu eh. So sisi wenyewe hadi muda kama huu msimu uliopita tulikuwa na magoli 24. Sasa hivi tuna 14, magoli 10 nyuma. Umeona eh? Msimu uliopita mpaka hatua kama hii sisi tulishafungwa magoli 9. Sasa hivi tumefungwa 3. Umeona eh? Kwa hiyo both ends zimeimarika. Yaani wale tulikuwa tunawafunga funga magoli mengi wamekuwa imara, hata sisi wenyewe hatufungwi tena magoli mengi, na waliokuwa wanafunga magoli mengi hawafungwi tena mengi, hata sisi wenyewe hatujafunga magoli mengi. Umeona eh? So naona imeimarika, ushindani umekuwa mkubwa sana.
Ulijisikiaje kuwa kati ya moja ya timu ambayo imevunja ile clean sheet ya timu pinzani ambayo mpaka mnakutana nayo ilikuwa haijafungwa?
Sio kitu kikubwa sana hicho.
Kidogo sana.
Ni kawaida tu, yani unafahamu kuna vitu viwili. Kuna mpira unaochezwa uwanjani na kuna mpira unaochezwa kwenye media. Wa kwenye media ndio kitu kikubwa sana. Yaani kwenye media hili ni jambo kubwa, yani wao wanapata story kubwa sana. Lakini kwa uwanjani wala hamna shida, hamna kitu. Kwa sababu mpira ukichezwa na ukaisha, timu fulani imefungwa, fulani imeshinda. Nyinyi wa kwenye media mna pick ule ushindi na mnaenda kupromote huko. Lakini kiufundi ukiangalia mchezo unasema hii mechi labda sisi tulipoteza. Lakini kiufundi hatukukosea kitu. Kwamba tulikuwa bora sana, tulitengeneza nafasi nyingi, ni kwamba tu haikupatikana bahati ya mpira kuingia wavuni. Na hiyo sio kitu cha kudumu. Sio kitu cha kudumu. Kwa sababu mpira kuingiza kwenye nyavu sio swala la kusema hatukufanya mazoezi ya kufunga. Inawezekana kama mechi iliyopita tumefunga magoli 5, afu mechi hii hamjafunga hata goli moja. Mtu yule yule ambaye alifunga magoli 3 katika mechi iliyopita leo anashindwa kufunga goli. Na anapata nafasi zile zile anakosa. Unafahamu eh? Watu wanakosa mpaka penalty. Sio anakosa kwa sababu kipa kaokoa, kapiga nje. Yaani mtu ambaye mechi iliyopita alifunga penalty 4, safari anakosa penalty. Na anakosa kwa sababu kapiga nje. Usiniambie kwamba lile goli limekuwa dogo sana. Unafahamu eh? Au pa kupigia pamekuwa mbali sana. Hapana. Kwamba siku hazifanani. Kwa hiyo hicho kitu nacho kipo kwenye mpira. Kwa hiyo mnaangalia mechi, hii mechi ya leo hatukushinda lakini hatukuwa mbali sana na uhalisia. Kwa tulicheza vizuri tu, unaangalia namna mlikuwa mnatoa mpira kwenu unakwenda mpaka. So hata kama hiyo mechi hukushinda, umefungwa, kwenye media mnaweza mkasema wamefungwa, wamefungwa leo. Mnawasifia sana walioshinda. Lakini nyinyi timu yenu mkiangalia mnasema hatuko vibaya kama wanavyotusema. Kwa hiyo hakuna shida. Huo ndio mpira wa uwanjani sasa.
Sio kwenye mimi.
Sio kwenye media. Kwa hiyo kwenu nyinyi kwenye media kuna timu zikifungwa ni stori kubwa.
Kweli?
Lakini huku kwenye timu wala sio issue hivyo. Kwamba unaiangalia, unaiassess timu, hii timu wanaisifia sana lakini sio bora kiasi hicho. Au hii timu hawaisifii tu lakini hii timu ni nzuri sana. Kwenye ufundi huko watu wanaangalia, makocha wanaangalia, wachezaji kuna mchezaji fulani kwenye ile timu mzuri sana. Haimbwi lakini yule mzuri sana.
Na hata kama mmemfunga.
Hata kama umeshinda, unajua kwamba hii mechi ya leo tumeshinda, lakini tunataka tukaimarisha eneo hili kwa sababu wenzetu hapa walitusumbua sana. Unafahamu eh? So sisi huku sio kitu kikubwa, ila kwenye media kikubwa sana na ni safi. Kwa sababu kwenye media, mpira ukicheza kwenye media unaingiza hela. Yaani mpira kwenye media ndio unawafurahisha mashabiki. Mpira wa kiufundi unacheza dakika 90 umeisha. Yaani dakika 90 ishaisha, imeisha, nyinyi mnawaza mechi inayokuja. Lakini mashabiki haujaisha ule. Ule ndio umeanza pale sasa. Ile refa akipiga pia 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 kamaliza mpira, kwa mashabiki ndio umeanza sasa. Wenye kutamba wanaanza kutamba, wenye kuhuzunika wanaanza kuhuzunika. Media ndio zinatakiwa kuwasherehesha wale. Unafahamu eh? So hiyo ni dunia nyingine, lakini kwetu sisi wala sio kitu kikubwa.
Kwa mtazamo wangu kwa sasa, dabi ya Kariakoo ilikuwa inatazamwa kwa ukubwa sana, lakini tunakoelekea naona sasa dabi ya Dar es Salaam wanapokutana Young Africans na Azam inakwenda kutazamwa kwa ukubwa zaidi. Zaka za kazi hii siri ni nini?
Pana sio sasa hivi. Mwaka 2012 12 Mchezo wa Yanga na Azam ulivunja rekodi ya miaka 5-6 ya mapato watu walioingia uwanjani. Hiyo ni miaka zaidi ya 10 iliyopita, 2012. Usiniambie katika hiyo miaka 5 yote iliyopita hakukuwa na dabi ya Kariakoo. Lakini huo mchezo ukavunja. Kwa hiyo usiseme kwamba miaka inayokuja, hiyo imeshakuwa tangu siku nyingi. Imeshakuwa siku nyingi sana. Kwa hiyo sio jambo geni wala sio jambo dogo. Ni mechi kubwa kwa kiasi hicho. Kinachofanyika sasa ni muda kupita. Muda unavyozidi kupita vitu vinakuwa utamaduni. Unafahamu utamaduni? Desturi ni vitu ambavyo vimekuwa vikifanyika kila siku kwenye maisha ya watu, ndio utamaduni. Watu wakikifanya kitu kila siku, wanakifanya kila siku kwenye maisha yao, ni utamaduni wao. Unafahamu eh? Kwa hiyo mechi ya dabi ya Kariakoo kama unavyoita, japo mimi sipendi kuita hivyo hiyo mechi. Mimi napenda kuita watani wa jadi. Mi dabi kwangu ni kitu kidogo sana. Bahati mbaya sana dabi ni kitu kidogo sana kwenye mpira, kitu kidogo mno. Watani wa jadi ni jambo kubwa zaidi. Nazungumza jadi, utamaduni, desturi na mila ni vitu ambavyo watu wanafanya kila siku kwenye maisha yao. So kuna watu wamekuwa wakishindana maisha yao yote, ndio maana inaitwa watani wa jadi, sio? Ya Azam imekuja, imeanza kucheza ligi kuu misimu sio mingi, huu msimu wa 16 wa ligi, wa 16 huu, bado haijakuwa utamaduni wa watu, lakini inachokitoa uwanjani kinastahili kabisa, inachokitoa uwanjani lakini kuwa utamaduni ni muda uteke maisha ya kizazi. Yaani mtoto anazaliwa anakuwa baba, akishakuwa baba hicho ni kizazi cha pili. Maana yeye ni kizazi cha kwanza, akishakuwa baba ni kizazi cha pili, yule mtoto kizazi cha pili, akiwa babu ni kizazi cha tatu. Sasa hizo generation, hivyo vizazi vikipita ndio unakuja kuwa utamaduni sasa. So Azam FC inatengeneza utamaduni, bado haijakuwa, inatengeneza utamaduni.
Mpo kwa baba.
Sasa hivi ni kizazi bado tuko kwenye kizazi cha kwanza, hiki bado kizazi cha kwanza, hiki kizazi cha kwanza, kwa sababu hata walioanzia timu ndio bado mpaka leo wapo kwenye timu wanaongoza, unafahamu eh? Walioanzia timu wenyewe, waliokaa kikao kwamba tuanzishe timu, mpaka leo kwenye timu bado wapo. Inabidi wakae, wabadilike watu, vijana wadogo wanaokuwa saizi waje waingie kwenye madaraka, wanaongoza Azam FC. Sasa hapo wachezaji walioanzisha Azam FC wapo mpaka sasa hivi wanacheza wengine, umeona? So bado kuna nafasi ya kuimprove huko mbele.
Mechi inayofuata mnamtazamia Kagera Sugar. Bila shaka maandalizi mmeshaanza na maandalizi, pengine unazungumza vipi kuelekea mchezo huu?
Ya, ni mchezo ambao tunaupa kipaumbele kikubwa sana. Tunawaheshimu sana Kagera Sugar, ni timu ambayo ina wachezaji wazuri, inacheza mpira mzuri, ikiamua kukupa game inakupa game ya maana sana. Wana kocha mzuri sana, kocha mwenye ameshauzoea mpira wa Tanzania sasa hivi, ameshakaa siku nyingi sana hapa na amefundisha timu nyingi nyingi. Unajua timu nyingi nyingi ukifundisha unajifunza utamaduni sasa wa nchi. Kwa sababu ukikaa sehemu moja unaweza ukajikuta unajua maisha yapo hapo, huyajui maisha sehemu nyingine. Lakini ukitoka hapa, ukitoka ukaenda na kule, ukaenda na kule, hawa wanafanya hiki na wale wanafanya hiki, kuna kitu hawa na wale kiko tofauti. Lakini mwisho wa siku kuna kitu kimoja kinaunganisha hawa watu, ndio utamaduni wao. Hawa wana kitu chao wanakifanya, hawafanyi sawa na wale, lakini kuna kitu kingine wanakifanya kimoja. Kwa hiyo ukipata nafasi ya kukutana nao wote utawajua vizuri hawa watu. Kocha wao kafundisha timu nyingi, kwa hiyo ameujua vizuri mpira wa Kitanzania na sifa za wachezaji wa Kitanzania. Na si timu yetu, wachezaji wengi wanacheza ni wa Kitanzania, sio wageni. Timu yetu sio wachezaji wengi wanaocheza ni wa Kitanzania. Kwa kama kuna mtu kawajua vizuri wachezaji wa Kitanzania, maana yake anaweza kuiandaa timu yake vizuri kuweza kukabiliana na wachezaji wa Kitanzania ambao wanawajua. Unafahamu eh? So mechi itakuwa ngumu sana.